Kuna hatima mbele yake. Mkristo ambaye ako na afya, kuna hatima mbele yake. Lakini licha ya kuwa na hatima mbele yake, pia kuna nini? Kuna vita mbele yake. Lazima awe na afya ndio aweze kuingia katika vita, kuangusha milima, kuangusha ukuta, kuangusha viambaza ambavyo viko mbele yetu, magorofa, milima zilizo mbele yetu.
Yes.
Lazima tuwe na afya.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawezi ingia ukiwa mgonjwa. Nao tunarudi kwa Mkristo mwenye afya. Mkristo mwenye afya ama ambaye hana afya, ambaye ni mgonjwa. Kuna mzungu anasema ya kwamba a wounded person or a wounded heart wounds others. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa Mkristo ambaye ni mgonjwa katika moyo wako, Mkristo mgonjwa inamaanisha Mkristo mwenye ako na vikwazo. Akiwa na vikwazo anakwasa wenye wamebaki. Huyo ni Mkristo mwenye hana afya, bado anagonjeka.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wapendwa, tumeitwa kwa kiwango cha kuweza kuwa na afya, maana Bwana Kristo ametukirimia afya yote.
Yes.
So tumeitwa kwa viwango vya kuwa na afya.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ushaiona mtu kama ako njaa alafu umfikie, anakuanga na hasira, si ndio?
Yes.
Hata watoto wakipita anapiga, kwa sababu amekwasika, ako na nini? Ako na njaa.
Ja.
Mtu amekosa karo ya shule, mambo imekuwa magumu, hana afya. Kitu chochote kinachopita kisirani anaweka kwenye wamebaki, hayuko nini?
Na afya.
Na afya. Lakini kama Ukristo tumeitwa kwa kiwango cha kuwa na nini? Cha kuwa na afya.
Na afya.
Kuna kitu Bwana ametuandalia, kuna Kanani tunataka tuingie, kuna ukuta tunataka tubomoe. Hatuwezi bomoa tukiwa wadhaifu. Maukuta za Eldoret, maukuta za hapa mahali
Tairi mbili.
tairi mbili, kubomolewa haiwezi bomolewa na Mkristo wa vikwazo. Kubomolewa haiwezi bomolewa na Mkristo wa kunung'unika. Kubomolewa haiwezi bomolewa na Mkristo wa lawama. Lazima awe amepona, ako na afya, anasema Yesu ni Bwana, niko tayari kwa vita kwa sababu mimi ni mwanajeshi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anga zote za Illuminati, anga za Freemason kusimama kinyume na kanisa la Christ Foundation inahitaji Mkristo aliye na afya. Haihitaji Mkristo aliye na visirani, haihitaji Mkristo ambaye amekwasika. Tunahitaji afya kuweza kubomoa na kupenyeza kwenye Eldoret.
Amen.
Haleluya.
Amen.
But ukiwa umekwasika, unakwasa wenye wamebaki. Ushaigonjeka kidonda kwa mguu, kila penye unapita, watu wakipita, hata kama ni nyasi, haiwezi dunga mahali penye pamepona.
Yes.
Unaona tu ukitembea inadunga wapi?
Hapo hapo.
Pale penye kuna kidonda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimekuja asubuhi ya leo tuweze kusaidiana ya kwamba tunataka kwenda mbele, tunataka kupenyeza na tunataka kufanyika. Lazima tuwe na afya. Haleluya.
Amen.
Afya ambayo naongelea si tu afya ya kawaida ya mwili, pia inahusika, lakini pia tunahitaji afya ya kiroho.
Yes.
Haleluya. Katika mioyo zetu wapendwa, je, kuna afya kweli? Jinsi tunavyomtumikia Bwana, je, tuko na afya? Haleluya.
Amen.
Tunahitaji afya. Je, ukiwa Mkristo mwenye afya unahitajika kufanya nini? Kitu cha kwanza, Mkristo mwenye afya ni Mkristo anayesikia na anasikia sauti ya Bwana.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kitabu cha Yohana, I think ni John, I mean, is it John or I think it's Luke. Acha niweze kusomea pale kidogo tu. 10. It's Luke 10:27. Kitabu cha Yohana mlango wa 10 mstari 27. John 10:27.
Yohana mlango wa 10 mstari wa 27.
Inasema hivi: "My sheep hear my voice and I know them and they follow me."
Yes.
Kondoo wangu wasikia sauti yangu, nami nawajua, nao wananifuata.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kipengele cha kwanza cha kuonyesha kwamba huyu ni Mkristo ako na afya ni kwamba anafanya nini? Anasikia sauti ya mchungaji wake.
Sauti ya mchungaji.
Haleluya. Muna kusikia sauti ya mchungaji wake. Hapa Yesu akasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu na mimi ninawajua na hao wananifuata. Kuna vitu kadha wa kadha. Kondoo wa Bwana wanasikia sauti yake na yeye anawajua. Lakini baada ya kusikia sauti ya Bwana tena wanafanya nini? Wanamfuata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kondoo wa Bwana wanasikia sauti ya Bwana na tena wanamfuata. Mungu anawajua. Bwana Yesu asifiwe. So kipengele cha kwanza kwa wewe kukuwa mtu ambaye una afya ama Mkristo uliye na afya, lazima uwe mtu wa kufanya nini? Wa kusikia na usikie sauti ya Bwana. Sikia sauti ya mchungaji wako. Haleluya. Katika hali ya kusikia tunaguzwa, imani yetu inaanza kuongezeka. Maana maandiko inasema ya kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia nini?
Neno la Bwana.
Neno la Bwana. Wapendwa, hauwezi jitenga ukaacha ushirika, ukaacha fellowship, ukakataa mikutano, ukakataa kila kitu, ukawa na afya. Hapana, mpaka unaparara. Haleluya. Kwa mtoto wako kukula na awe na afya, mpaka lazima una balance chakula. Hawezi patia mtoto miogo kuanzia asubuhi, umpatie miogo mchana, umpatie miogo jioni, na wiki moja mtoto atakuwa na kwashiorkor. Haleluya. Na hivyo pia katika maisha ya Ukristo tumeitwa kiwango cha kuweza kuwa na afya. Na kuwa na afya lazima tujilishe, lazima tusongee penye chakula. Chakula cha Mkristo ni neno la Bwana. Haleluya. So hawezi kaa nyumbani ukasema ya kwamba mtaniletea yenye wamesema. And then kule nyumbani wanga naambia wapendwa ni kwamba hii mambo ya kwamba bwana hebu endeni na mniombee, alafu wewe unakaa. Mimi wanga nasema kwamba hii haiwezekani kwangu. Although kukuombea inaeleweka, lakini sasa wewe ni wa kututuma sisi tuende. Unaparara. Kuna kitu unakosa katika maisha yako. Kuna kitu kinakufa. Je, kama haukuli neno la Bwana, umeanza kukula nini? Haleluya. Kwa sababu hautakaa njaa. Usiposhibishwa na neno la Bwana, utashibishwa na maneno ya ulimwengu. Maandiko inasema ya kwamba ulimwengu utapita na vitu vyote vitapita, lakini neno la Bwana litafanya nini? Litasimama. Wapendwa, kuna maneno tumesikia. Umesikia kwa mke wako haijakubadilisha. Umesikia kwa marafiki haijakubadilisha. Umesikia kwa wanasiasa lakini haijakubadilisha. Umesikia hata kwa wazazi lakini haijakubadilisha. Kitu kinachobadilisha watu, vipofu waone, viwete watembee, sijui watu viziwi wasikie, ni neno la Bwana. Haleluya. So tumeitwa kiwango cha kuweza kusikia. Na tena tunaposikia tunafanyika mmoja wa kondoo. Nikiwa kule nyumbani nilisikianga wakiimba wimbo mwingine kusema kwamba ingia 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 uwe mmoja wa kondoo.
We mmoja wa kondoo.
Mshaisikia hiyo? Yeah, so wakati umesikia, wakati umelishwa, unafanya nini? Unafanyika, unaanza kukua, unakuwa sehemu. Ndipo sasa Yesu akasema, kondoo wangu wasikie sauti yangu, na mimi ninawajua, nao wanafanya nini? Wananifuata. Tukifuata Kristo tunafanyika moja wa kondoo. Haleluya. Tunafanyika moja wa wana, tunafanyika moja sehemu ya mwili wa Kristo, na tunakuwa kwa sababu tuko katika Kristo. Haleluya.
Amen.
Amen. Then kwa kusikia pia nimesema kwamba kuna mambo mengi yanasemwa, kuna mambo mengi yananenwa na hakuna lililotubadilisha. Ndiposa ukiingia katika Timotheo wa pili mlango wa 4 kuanzia mstari wa Kuanzia mstari wa 3 na wa 4 utapata kwamba Paulo anaongelea kwamba wakati utakuja ambapo watu hawatataka kulisikia neno la Mungu, watataka wasikie yale ambayo inawapendeza. Haleluya. Watu hawatakubaliana na neno, bali watataka wasikie maneno, wasikie yale ambayo wanahitaji. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini ashukuriwe Bwana kwa sababu tuko katika sehemu ambayo ya kuweza kusikia neno ambalo lina manufaa katika maisha yetu. Neno hili linaponenwa hauwezi baki sawia. Neno hili linaponenwa hawezi baki katika umaskini. Neno hili linaponenwa hawezi baki kwa kuhangaika. Suluhisho ya kila shida ni kwa neno la Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Point number 2, kwa Mkristo ambaye ako na afya, si mgonjwa, yule ambaye unaona kwamba for sure huyu Mkristo ako na afya, ni Mkristo ambaye ukimwangalia amejitolea. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wangapi wako katika ulimwengu huu? Ni wangapi wameitwa Wakristo lakini bado kazi ya Bwana imelala? Wangapi wameitwa kwamba Wakristo lakini hashughuliki na kazi ambayo inahitajika? Wapendwa, tumeitiwa katika kiwango cha kujitolea. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapojitolea kwa kazi ya Bwana, Bwana anajitolea kwa kazi yako. Nilikuwa kule nyumbani kwetu, nilikuwa na my step mama. Ilikuwa ni kwamba hawezi jitolea kwa sababu ya kupeana. For example, kama tumevuna mahindi, unapata kwamba yeye akikula ameweka ni kwamba anakunywa uji asubuhi, anakunywa uji jioni, alafu jioni atapiga kaugali, kwa sababu anaelewa ya kwamba akikula ugali mahindi itaisha. Yaani anafinya. Na the moment anafinya, ndio that time anaendelea kunini? Kufilisika. Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, kuna watu wanagonjeka mawazo. Kuna watu hawana afya. Kuna watu wamekaukiwa kwa sababu wamekosa kujua ukweli wa mambo. Haleluya.
Amen.
So there is a time nikitoa mahindi nikipeleka church, akasema kwamba gunia mzima ubebe upeleke kanisani, watoto watakula nini? Mimi naona kwangu ananiomba majani, ananiomba chakula na bakuli nichotee unga nifanyie nini, na hatoangi church na anaweka yake, lakini bado anaomba. But kwa sisi ambao tunaelewa, tunajua kwamba kuna nguvu katika kujitolea kwa kazi ya Bwana. Nitapojitolea kwa kazi ya Bwana, Bwana anajitolea kwa kazi yangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninapotoa kwa sababu ya wapendwa, Bwana anatoa kwa sababu ya watoto wangu.
Yes.
Bwana anatoa kwa sababu ya huduma wangu. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anataka umjaribu kwa kidogo ambacho uko nacho.
Amen.
Mungu anahitaji uweze kujitolea, ajue kwamba ni wapi anaweza kukuposition ili aweze kukutumia. Haleluya. Maana katika Timotheo anasema kwamba kuna baadhi ya vyombo, sisi ni vyombo ambavyo ni vya manufaa, tumewekwa kando kwa makusudi ya kazi ya Bwana.
Amen.
Haleluya. So wewe si kawaida.
Oh yes.
So ukijitolea kwa Bwana inamaanisha kwamba if any man be in Christ, mtu akiwa ndani ya Kristo, mambo yote yamekwisha, ya kale yamekwisha, mambo yote yamefanyika kuwa nini? Yamefanyika kuwa mapya. You are not old. Hauko kile ambacho ulikuwa. Kuna jambo jipya Bwana anatengeneza katika maisha yako. Nilitaka kuonyesha kitu kimoja ya kwamba ukiwa katika Kristo, ukitoa bati moja kwa nyumba hii, lile bati ambalo ni mzee, and then uende kwa hardware ununue bati lingine mpya na uweke, nyumba itakuwa mpya, kanisa itakuwa mpya kweli?
Hapana.
Kama ukitoa bati mzee hapa juu alafu ulete mabati mpya uweke mabati mawili, kanisa itakuwa mpya kweli?
Yeah. Bado.
Hapana. That's why maandiko inasema kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo, mambo yote ya kale yamefanya nini?
Imekosa.
Yameisha, na yote yamefanyika mapya.
Mapya.
Hajasema kwamba sehemu ya maisha yako itakuwa mpya na sehemu nyingine ikuwe mzee.
Ah.
Hapana, Uzima umefanyika. Wewe umeletwa katika ufalme, wewe umekuwa mwana wa ufalme, wewe si wa kawaida.
Yes.
Bwana asifiwe.
Mm.
So tunapokuwa ndani ya Kristo, tulianza safari nyingine, tuligeuka kwa barabara tuliyokuwa tukielekea, tukageuka tukafanya about turn, sasa tunaelekea kwingine.
Amen. Yes.
Sasa hatutumikii tulikotoka, bali tunatumikia tunakoenda.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
So you must be committed. Kuwa committed, jambo la kwanza, ama kujitolea. Jambo la kwanza, ukitaka kuona kwamba kuna afya, utaona kwamba attending the church regularly. So ukiona huyu Mkristo, and for sure, wakati ulionaje, wakati uliokoka, ulikuwa bado na ile moto, si ndio? Ukienda kanisani unaharakisha, unatembea, ukifika unapanguza viti, ukienda wapi unapanga viti, unafanya kila kitu kwa sababu ulikuwa umejitolea na bado kuna moto unawaka ndani mwako, maana umezaliwa na unajua kuna tumaini penye ninaenda. Haleluya. Lakini sasa kwa sababu hatukuendelea kulisha maisha yetu ya Ukristo, ikaanza kufanya nini? Kudidimia. Afya ya kiroho inakosekana. Bwana Yesu asifiwe. So tunahitaji, kama afya inakosekana, kuna mahali tulienda astray, kuna mahali tuliacha ku attend church, kuna mahali tuliacha kusikiza kutoka kwa Bwana, kuna mahali tulianza kusikiza kutoka kwa watu badala kutoka kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Twaitwa katika kiwango ya kurudi pale penye tulikuwa, tuweze kufika na kuwa na afya ambayo inahitajika katika ulimwengu wa kiroho. Haleluya.
Mm.
Then ukiwa Mkristo mwenye afya, kuna jambo lingine pia unaanza kutafuta. Mkristo ambaye amejitolea anatafutanga amani na watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkristo ambaye amejitolea anafanya nini? Anatafuta amani na watu. Kwa sababu you are committed and you want to be healthy, you must seek peace with the people.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
You cannot set yourself, you cannot separate yourself. Hawezi jitenga na wengine. Lazima utafute amani ili afya yako ionekane. Wewe unaonaje kama ulihepa na ukafika mahali ukanini? So ukienda kukutana na mchungaji hauna amani, hata tukiwa na kichaka unaweza kata kona. Sinakuwa hivyo? Kwa sababu kuna kaugonjwa fulani kanakula afya ya roho yetu, kanakula afya ya Ukristo wetu, kanakula afya ya uokovu ambayo Bwana ameweka ndani mwetu.
Amen.
So tunahitaji kutafuta amani na watu wote. Haleluya.
Amen.
Yesu alisemaje wakati alisema ya kwamba, wakati ikiwa kwamba ukitaka kutolea Mungu sadaka na ugundue ya kwamba hauna amani na ndugu yako kule nyumbani. Maandiko inasema ya kwamba weka pale sadaka yako, rudi nyumbani, enda tengeneza nini?
Amani kwanza.
Amani. Kwa sababu hata sadaka tunazotoa na hatuna amani pia zimechangia kuhangaika kwetu, zimechangia kuteseka kwetu, zimechangia kutoinuka na kutoendelea, kwa sababu hatuna amani. Lakini amani ikikua, tunaanza kutiririka. Haleluya.
Amen.
Katika hiyo hali pia tunajikuta kwanza, tukitengeneza amani tunaanza kujenga wengine. Mkristo ambaye amejitolea anajenga nini? Wengine. Ni nani wewe ambaye umetoka katika hii tairi mbili? Kuna maeneo, kuna distance ambayo umecover, si ni ukweli? Wakati unapitanga kwa mlango ya mwenzako ukienda kanisani, unarudi nyumbani. Jumapili unaenda kanisani, mtu anajengeka. Anasema for sure, nataka pia mimi niokoke, nikuwe kama dada fulani ama kama ndugu fulani. Ya kwamba amejitolea, for sure anaenda mbinguni.
Amen.
Mtu anaanza kujengeka kwa sababu ya bidii yako, kwa sababu ya kujitolea kwako.
Mm.
Unapojitolea unajenga mtu, usipojitolea unabomoa mtu.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, kuna afya tunaweza jenga kwa wale ambao wamegonjeka. There's a time, most of the time nikienda, Mungu ametubariki na kamotorbike. So nikienda church huwa nabeba mke wangu, alafu nabeba watoto wengine hapa mbele kwa pikipiki, wengine pale nyuma na mama yao, alafu tunapita tunaenda.
So sikujua ninahubiria mtu. Nikaona wapendwa wametoka church fulani wamekuja kwetu. Wakasema kwamba pastor, tumetaka tujiunge na wewe. Nikamwambia mimi sichukuangi tu mshirika hivi. Nikamuuliza nini imekuwa mbaya kule?
Yes.
Eti Mkristo amekuja mgeni sasa nasema kwamba nipige makofi, sikuangi rahisi. Nauliza kwamba kwa nini umetoka? Kwa nini umekuja?
Yes.
Umetaka namna gani? Sema nimejisikia kujiunga na nyinyi. Kamuuliza sababu. Akasema kwamba pastor, mchungaji wetu anakuanga mbele, mama anafuata baadaye. Hata mama akienda sokoni, mama anakuwa mbele, pastor anafuata baadaye, wakutanie sokoni. Lakini tumeshangaa kuona ya kwamba wewe na mama ni mguu na njia.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sikujua ninajenga nani? Najenga mtu mahali.
Yes.
Then wapendwa wenye hata hawajaokoka wakakuja siku moja. Wakasema ya kwamba pastor, tunataka ututengeneze. Tunataka at least utuunganishe. Nikauliza kwa njia gani? Nasema kwamba tumeangalia na tukaona ya kwamba wewe kwani umefanyaje ndoa yako ndio ikakuwa hivi? Mimi na mama hatuelewani. Na by the way, mama alipiga mzee akauma hii nini akatema. So na mzee naye mama alikuwa amenunua ng'ombe kwa sababu ameingia kwa chama. And then mzee naye akaona wivu, mama amempiga. Sasa hawezi malizia hasira kwa mama, anachukua jembe anaanza kugonga ng'ombe auwe. Bwana Yesu asifiwe. So siku moja tukaenda katika nyumba na mke wangu. Then tukaanza kuongelesha. Tunashukuru Mungu kwa sababu aliwaleta pamoja. Na wakasema kwamba pastor, tunatamani tuwe jinsi mnavyoenda. So wapendwa, kujitolea kwako kuja kanisani ama kujitolea kwako katika kazi ya Bwana, kuna mtu anajengeka mahali.
Yes.
Haleluya.
Amen.
So usichoke. Nimekuja tu kutoka na Mungu kuambia kwamba wapendwa, msichoke. Wapendwa, kuna mioyo zimegonjeka, mnaweza ziponya.
Amen.
Kuna ndoa zinabomoka, kuna nafasi ya kupona.
Yes.
Kukuja kwako sio hasara, kukuja kwako usingoje pasta, kuja kwako kuja kwa sababu ya ufalme wa mbinguni.
Yes.
Kitu kinajengeka na huduma unajengeka.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mchungaji ataanza kuona watu wanaingia wanasema kwamba pastor, tumeona tukuje tushirikiane na wewe. Si kwa sababu ya pastor amewahubiria, kwa sababu kanisa imekuwa na afya.
Yes.
Kanisa imejitolea.
Yes.
Wamejitolea kusikia mchungaji wao. Wamejitolea kufanya kazi ya Bwana. Wamejitolea katika huduma wa Bwana na mambo inasimama.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna safari mpya tunaweza anza. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akishajitolea anaanza kukua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu akishajitolea anaanza kufanya nini? Kukua. After commitment there is growth. Baada ya kujitolea kuna nini? Kuna kukua. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sometimes huwa nakaa najiuliza, je, haya maisha yangu ninakuwa kweli?
Amen.
Kando na maisha yangu ninajileta nasema ya kwamba je, katika ulimwengu wa kiroho ninakuwa kweli? Yaani unaanza kuwa na mawazo mpaka uone vile unaendelea. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nataka niite Wakristo wote niseme ya kwamba tufike kiwango cha kuanza kujianalyze. For sure nimekuwa. Yesu akikuja saa hii naweza ingia mbinguni.
Amen.
Yesu akishuka saa hii naweza kubalika. Naanza kupeleleza nini? Maisha yangu ya wokovu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wapi ninapotembea? Kitu gani ninachokifanya? Maana nitakuwa mzuri kwa apostle. Lakini kitu cha muhimu cha kumaanisha ninakuwa ni kile ninafanya kama nimebaki peke yangu.
Yes.
Haleluya. Kitu cha kuonyesha kwamba nimekuwa ni kile ninafanya kama kuna giza.
Amen.
Hiyo ina determine ya kwamba ninakuwa ama sikui. Je, niko na afya ama sina afya?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So wapendwa, we must grow. Katika Wafilipi wa mlango wa 3 mstari wa 12 hadi 14. Tunapata Paulo kuna vitu zingine anaanza kuwania.
Mlango wa 4, I mean mlango wa 3 mstari wa kuanzia mstari wa 12.
Wafilipi 3 mstari wa 12.
Yes.
Maandiko yakasema, si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu.
Mstari wa 13.
Ndugu,
Sijidhani.
sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachungulia yaliyo mbele. Nakaza mwendo niifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
Amen. Achia tu hapo. Asante ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema kwamba kama Kristo tunahitaji pia kuonyesha dalili, kuonyesha kukua pia. Bwana asifiwe. Maana tunapozaa mtoto ama unapozaa mtoto anaanza kwa maziwa, si ni kweli? Unanyonyesha mtoto, akitoka pale unaanza kumwonyesha nini? Maziwa, nini? Uji. Akitoka kwa uji unampeleka kwa ugali. Akiwa Western unampeleka kwa ugali. Ugali ulimpatia na mayai, mara hii unampatia na mifupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umeelewa anakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Na watoto wanapokuwa habaki kuwa jinsi alivyo, mpaka alipoanza hakuwa anatembea, akaanza kukaa, akaanza kusimama, akaanza kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo pia hatua zinahitajika na Mkristo. Mkristo ambaye ako na afya hakubaki pale penye pastor alimpata. Kuna kitu ameongezea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni kuhubiri, anahubiri kama pastor wake. Bwana asifiwe. Maana amekuwa analishwa, anasikia na amejitolea. Lazima akue. Lazima asonge kiwango. Yesu, mama Mgenda zamani akaambia Petero, hata kutembea kwako ni kama kwa yule ambaye ameshikwa. Bwana asifiwe. Petero akajifanya kwamba mimi simjui, mimi simjui. Na akasema hata kuongea ni kama nani? Haleluya. So mimi hata vile nimekuja, kila vile mlikuwa mnaongea, vile mlikuwa mnaimba, ni kama Pastor Sammy.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu kila mbegu ambayo imepandwa inatoa kwa aina yake.
Amen. Yes.
Sasa lazima wapendwa tukue. Na katika kukua inamaanisha kwamba tumejitolea. Hakuna jambo tunaanza kuambiwa. Si mtoto akianza mnaambia mama niletee kijiko, mama utaosha vyombo, mama sijui utafanya kitu fulani, utachunga ng'ombe, mama utalima. Sina kwa hivyo.
Yes.
Lakini akishakuwa anajua kwamba nikiamka asubuhi kama siku si ya shule naenda shambani. Nikitoka shamba napiga breakfast. Nikitengeneza breakfast nitaenda kuchunga ng'ombe. Huyo amekuwa mwanaume, huyo amekuwa mkubwa, haonyeshi chochote, ashakuwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukikuja katika ulimwengu wa kiroho, ukija church inamaanisha kwamba kuna mambo mengine hatuwezi ambiwa, tunajisukuma. Bwana asifiwe. Mpaka unaona pastor anaanza kuuliza na hii kitu ilifanywa na siku gani? Just because tuko na mature and growing church. Haleluya. Dalili za kuguzwa kwa Christ Foundation in Eldoret inaanza kuonekana kwa sababu watu wanaona matendo. Haleluya.
Amen.
So lazima tukue, tutamani kukua. And then tukishaanza, tukitaka kukua pia tunaachilia ya kale yanaisha. Si ni ukweli?
Yeah.
Hawezi kuwa kama uko na kikwazo. Mtu ambaye anakaa na kikwazo hawezi kuwa, kwa sababu bado yanamvuruta, inamrudisha wapi? Inakurudisha nyuma. Maana utakuja na useme ya kwamba fulani yako church.
Na huyu ndio tulikosana naye, siendi mpaka vile atatoka. Alafu narudi wapi? The moment unarudi huku, naye shetani aliona ya kwamba kuna nafasi inajengwa kwako. Wanatafutana mapepo wengine saba wenye nguvu, wanakuja wanakukamata.
Piga kambi.
Nikiwa kule pale na Mlungu, tukawa na mama akakwasika na mwenzake kanisani. So wakati amekwasika, ikawa ni kwamba hakuji church na akabaki nyumbani. Na unajua kule tulikuwa na hizi nyumba za nyasi, sijui kama mshaiziona.
Mm.
Yes.
Wamefunika na nyasi, wachana na mabati. So hiyo ndio ilikuwa nyumba yake. Na akakataza watoto msiende Sunday school, hiyo church siwezi enda, wakakaa pale. Mama kutoka nje sijui kwenda kwa jirani. Hiyo Jumapili watu tuko kwa ibada.
Yes.
Mtoto naye akasema nataka nione vile mama anawashanga moto. Akawasha moto wapi? Kwa meko.
Yes.
Kuwasha akaona kuna zile nyasi iko hapa, akavuruta nyasi kwanza kuwasha. Kumbe kuna kingine kananing'inia, kakashika moto, nyumba
Anza kuchomeka.
Ngua.
ikaungua.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo tu ndio shetani alimpata, kwa sababu kila mara shetani akikuja anapata amejificha kanisani.
Yes.
Kila mara shetani akikuja anapata amejificha wapi? Kanisani. Lakini wakati alionyesha ya kwamba anataka kushow pastor, hapo ndio sasa shetani alisema basi nafasi yangu imepatikana.
Yeah.
So wapendwa, kujitolea kwako kuna kusongesha mahali.
Yes.